Kwenye hizo zote types za rushwa, nilikuwa nataka kujua sababu tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi, labda ni aina gani za rushwa ambapo watu labda wanaweza kujua na sisi pia tukafahamu wanatumia aina gani types za rushwa, na kwa labda mfano kwa kihalisi zaidi ambazo nyewe mmekutana nazo.
Okay. Sasa pia nakushukuru, labda pia ningependa nimwelimishe pia Mtanzania ajue kwamba zipo aina kuu mbili za rushwa. Kuna rushwa kubwa ambao ni grand corruption na rushwa ndogo ambao ni petty corruption. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Mheshimiwa Jaji Warioba ambayo alifanyia utafiti kipindi Mheshimiwa Benjamin Mkapa anaingia madarakani, aliunda hiyo tume na akamchagua yeye kwa ajili ya kufuatilia kero na hali ya rushwa nchini Tanzania, ambapo ndio yeye alikuja akasema kwamba kati hali ya rushwa nchini Tanzania, matokeo ya utafiti wake akasema ziko, akaelezea rushwa na akaelezea pia kwamba iko katika aina kuu mbili.
Okay.
Sasa kwa sababu tunaongelea swala la uchaguzi, kwamba labda kabla sijaenda kwenye uchaguzi, rushwa kubwa ikoje na rushwa ndogo ikoje? Ni kwamba rushwa ndogo inahusisha zile huduma za kijamii za msingi za kila siku ambazo mimi na wewe tunazihitaji, iwe ni afya, iwe ni elimu, iwe ni ardhi, mahakamani, polisi, uhamiaji, zile huduma ambazo ni za tunazihitaji mara kwa mara na kila siku. Na kiwango cha fedha kinachotumika katika hii rushwa ndogo ni kidogo, na wanaojihusisha na hii rushwa ni wale watumishi ambao wao wanaamini kwamba kujihusisha kwao kwa rushwa ni katika kujikwamua katika ile hali ya kiuchumi walionayo.
Rushwa ya chochote kitu anasema.
Hiyo ni ya kwako bwana.
Ya petit.
Petiti ana mambo mengi sana.
Eh.
Sasa tukienda kwenye upande wa pili wa grand corruption petit au rushwa kubwa au wengine wanasema rushwa kabambe.
Zile sasa.
Zenye uzito.
Ehe, sasa hii iko tofauti, yani ukigundua hii ya kwanza rushwa ndogo na hii nyingine unaiona hivyo jinsi ilivyo. Yenyewe inahusisha kiasi kikubwa cha fedha. Tunaongelea hapa billions of money, mabilioni, mamilioni ya fedha.
Yeah.
Lakini wanahusika katika rushwa hii kubwa ni watu ambao wana nyadhifa, wana madaraka katika nafasi walizonazo, na kile wanachokifanya ni kwa niaba ya wananchi walio wengi, na hata kiwango cha pesa ni kikubwa tofauti na huku katika rushwa ndogo. Na hawa sasa unakuta yale maamuzi wanaoyafanya ama rushwa atakayojihusisha nayo, mara nyingi unakuta kwanza ni 10% labda ya limradi fulani, limradi labda likubwa, nchi inaingia. Kwa hiyo yeye anasaini labda mkataba kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo madhara yake ile rushwa anaichukua yeye, lakini madhara yake anakuja na wakumba wananchi wengi. Ndio tunaikuta kwenye masuala ya nishati, madini, maliasili, na kadhalika na kadhalika. Rushwa hizo ambazo tunasema ni rushwa kabambe ama masuala ya ufisadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tuende sasa kwenye uchaguzi kwamba rushwa hizo wewe umeniambia sasa ni aina gani za rushwa ziko katika uchaguzi.
Eh.
Nataka kwanza mwananchi aelewe hivyo. Tukienda kwenye uchaguzi tunaangalia kwenye uchaguzi pale tuna watu wanataka kupata madaraka. Alafu kuna wananchi ambao hawa sasa wao wako wanataka wapate kiongozi atakayewakwamua kutoka hatua moja kwenda hatua
Nyingine.
Toa ingine.
nyingine. Lakini kule kule kuna wale wanaoshiriki kwenye ule uchaguzi wakiwa ni viongozi, wale watu ambao wanasimamia uchaguzi wale. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuna makundi unakuta kama matatu hivi. Sasa kule hawa kuna wagombea, kuna wananchi na kuna wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo yule anayegombea sasa anataka apate madaraka kwa namna yoyote. Na tunaongelea sasa hivi ni uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais.
Yeah.
Uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu ambao unakuja ni mara kila baada ya miaka 5 kwa taifa letu. Sasa mtu anachokifanya yeye anataka apate madaraka. Anayapataje yale madaraka? Kuna kitu anakitaka cha lazima.
Okay.
Huyu kwanza anakuwa hana nia njema. Kwa sababu mimi ninaamini kiongozi ambaye anajua anataka kwenda kuwapambania wananchi wake hawezi akatoa fedha. Ndo tunarudi sasa niwaelezee kile ambacho kinafanyika kule. Unamkuta mtu anagawa fedha. Aidha ni kwenye kampeni au hata kabla ya kampeni.
Anaanza kupanga safu yake ya watu wa kumsaidia kumkampenia.
Mm.
Wale ndio tunasema wengine nini wanaita sasa hivi, kuna lugha imeenea sijui ni kuna wachawa sijui, unakuta mtu
Wajumbe.
Machawa.
ana watu wake.
Chawa.
Naelewana eh?
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu amepanga safu yake ndio inaompigia debe, bwana fulani ndio anaifaa.
Mm.
Lakini wale wanaompigia debe kuna namna wanafaidika, anawapa hela au kuna vitu anawasponsor wale ambao wao sasa ndio wanatoka kifua mbele wanampambania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya watu wanapewa fedha, wengine wananunuliwa chakula, wengine wananunuliwa pombe.
Mm.
Ndio tunaporudi pale ulipokuwa unaniuliza ni aina gani za rushwa katika uchaguzi.
Mm. Ni aina gani? Yeah.
Tunaelewana eh?
Mm.
Kuna wengine wanahaidiwa, wanapewa ahadi mbalimbali za ajira au za kuteuliwa, eh?
Mm.
Kuna vitu kadha wa kadha vinatolewa. Wengine wanapewa mavitenge ya waksi na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hizo Kwa hiyo hizo ni sio kampeni, hizo ni rushwa.
Jamani,
Hizo ni rushwa, na yule
ni rushwa.
Mm.
anayefanya vile lengo lake aonekane kwamba anafaa kwa wanajamii.
Mm.
Okay. Kwa mfano
Tunaelewana eh?
Yeah.
hajafanya sasa, hatuendi kwenye uchaguzi, si ndio? Yaani hatuna uchaguzi huu mwaka, lakini sasa ndo kiongozi ameenda kuongea na wananchi wake, amewapa pale vitenge, kofia,
Sawa.
Mm.
ameshusha manania, chakula. Hiyo nayo ni rushwa.
Hakuna uchaguzi
Hakuna
Hakuna uchaguzi.
wala hatutarajii kuwa na uchaguzi baadaye.
uchaguzi, ila tu ni kiongozi, ni kiongozi ameenda kwa wananchi wake.
Basi hiyo ni kawaida.
Okay, sasa tuangalie na upande wa pili, kwa sababu tukiangalia upande wa pili, hata wewe my friend, si unaweza ukaenda nyumbani, unaenda na zawadi
Uh-huh.
Mm, mm.
unapeleka, tunaona kabisa pale huku hakuna anachokitarajia.
Aha.
Lakini sasa pengine tunatarajia kwamba labda mwakani, kwa sababu niwaambie tu kwamba rushwa katika hizi chaguzi hazianzi tu kipindi kile cha uchaguzi.
Mm. Tunaanza behind.
Inaandaliwa
It's a process.
Kuna mtu anaweza akaanza na ni muda mrefu mtu anaanza kufanya maandalizi.
Mm. Oh yeah. Makes sense.
Kwa hiyo lazima pia tuangalie huyu mtu ana nia gani.
Mm.
Pengine mtu ndo anajipanga kwamba mimi baada ya miaka 3 nitakuja kugombea.
ili aje.
Mm.
Kwa hiyo anaanza kuwatengeneza zile akili wananchi waanze kumuona kwamba huyu ni wa thamani.
Mm.
Okay.
Lakini zawadi kama zawadi na misaada kama misaada pia ni vitu ambavyo havikatazwi. Naomba niliweke wazi
Mm.
Mm.
Yeah.
kwamba wananchi wasije wakaogopa sasa kwamba mtu ametoka anakuja, nyinyi mimi ni mbunge wa hapa ama ni diwani wa hapa, nataka nisaidie hiki, watu wakasema hapana, hiyo ni rushwa.
Mm.
Lazima tuangalie kwamba tuko katika wakati gani na huyu ana nia gani. Pengine alishatangaza nia kwamba
Timing.
Kweli.
mimi nitagombea. Kwa hiyo kama alishatangaza na zilishaanza kuongelewa tetesi, obvious atakuwa kwamba nini, anajipanga tayari, anaanza kuwanunua wapiga kura.
Mm.
Kwa lazima tuangalie, tuende mbali. Lakini kwa kuyaongea haya, zipo sheria.
Mm.
Zipo sheria ambazo zinaonyesha kwamba kipindi cha kampeni ama rushwa katika uchaguzi ni nini kinaonekana bayana na nini kifanyike bayana.
Mm.
Kwa hiyo nitake pia kuwaeleza wananchi watambue kwamba katika kampeni, sawa, kuna vitu vitatolewa kama promotional materials,
Mhm.
Okay.
na hizi sasa zina wakati wake. Mfano tarehe 28 kipenga kinapiga, tunaanza kampeni, si ndio eh?
Mm.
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 Sasa tunapoanza kampeni, mgombea yeyote lazima ama chama lazima kiwe na namna ya kujitangaza.
Mm.
Mm.
Bango, t-shirt, kofia.
Unajitangazaje sasa? Sasa tunazikuta zile zinatolewa kama ni kanga, kama ni t-shirt, kama ni kofia, vitenge, lakini vina nembo ya chama husika.
Wamevalishwa. Mm. Mm.
Lakini vile vitatakiwa vitolewe katika maeneo ambapo ni kampeni inaendelea, na si kwenye kampeni za nyumba kwa nyumba.
Okay.
Tunakuta wewe usiku wa manane unaanza kupita na bodaboda, mnakimbizana, mnagawa hii, mnagawa hii.
Mm.
Ni kipindi cha kampeni, kwa sababu taratibu, sheria za uchaguzi zinaeleza namna gani kampeni zinapaswa kufanyika, zina muda wake, zinajulikana ni maeneo ya wazi na ni namna gani kwamba vitu gani vinatakiwa kutolewa. Kwa hiyo kule sasa ndo wanaweza wakatoa hivi ambavyo sasa tunaviona vyenye nembo vinatolewa kwa wale wananchi, ile ni kwa ajili ya kukitangaza chama au kumtangaza Mgombea.
Mm.
Na hivi pia vinakuja kupimwa hata katika sheria ya gharama za uchaguzi ambazo zipo kwamba wewe katika kampeni ama katika kipindi chako cha uchaguzi ulitumia gharama fulani.
Mm.
Je, zinalingana? Ni halali kile ulichokifanya? Kwa sababu pia isije kuwa mtu anaenda kutakatisha fedha.
Mm.
Sijui kama mnanielewa
Yeah.
Utakatishaji.
naposema kwenda kutakatisha, kumbe ni mtu anatumia ile kama nafasi kwamba anaenda kwenye kampeni.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo nipende tu kuambia kipindi hiki cha uchaguzi tunachotegemea kwenye kampeni zifanyike kulingana na sheria, kanuni na taratibu.
Mm.
Sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais ya mwaka 2024 inasemaje? Sheria ya gharama za uchaguzi inasemaje?
Mm.
Sheria ya vyama vya siasa inasemaje? Lakini pia ipo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ambao nayo na sisi pia inashiriki katika chaguzi kupambana na vitendo vya rushwa ambavyo vinaweza vikajitokeza, kwa sababu mojawapo pia vitu ambavyo vinaweza vikawa ni viashiria ama vitendo vya rushwa ama ile ulioniambia aina ya rushwa katika chaguzi ni pamoja na kutolewa fedha.
Mm. Mm.
The Bantu, The Bantu.